Sasa serikali ya kaunti ya Nyandarua imezindua mkakati wa kuhifadhi mazingira wa mwaka 2021-2030 ambao lengo lake ni kunawisha sera na kanuni za uhifadhi wa mazingira katika kiwango cha kaunti. Mkakati huo unaoungwa mkono na hazina ya uhifadhi wa wanyama duniani WWF unazingatia mpango wa kuongeza eneo la utandu wa misitu wa mwaka 2021 mwaka 2025 ambao unatarajiwa kutekelezwa hadi mwaka 2030.
Akiongea katika eneo la Ol Kalou, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia alisema uharibifu wa misitu na utumizi mbaya wa ardhi vimesababisha kudidimia kwa rasilimali zinazotegemewa na mamilioni ya watu kote duniani.
The beauty of this document is to implement it from the lowest polling station or sub-location or village to the county level, so that nobody is left behind in terms of improving the environment of Nyandarua County. And I want to appreciate the young people who have a prominent role in this document. We want the young people and the women of this county to play the leading role, plus the private sector to play the leading role in terms of achieving the 10-10 strategy.
Mpango wa kuhifadhi ardhi utawezesha kaunti hiyo kupanda miti milioni 10 katika kipindi cha miaka 10 ijayo ili kuongeza utando wa eneo la misitu na kutunza maeneo yaliyo karibu na chemichemi za maji.
We are also supporting a number of forest landscape restoration initiatives in Loitoktok, Kwale, and also afforestation activities in parts of Kaptagat.
Wakati huo huo, mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau amezitaka serikali za kaunti kuiga mfano wa kaunti ya Nyandarua kuhusu uhifadhi wa mazingira.
These are key milestones, but they have happened not in a vacuum. They have happened because many stakeholders, both government, national level, county level, the private sector, non-state actors, and more so the communities have been able to come together. And I also want to appreciate the Fourth Estate, the media, because we are here today, but the message will be heard across the country. And therefore, you have played a multiplier effect in sustaining our campaign to helping and advising and continuously encouraging the Kenyans, wherever they are, to grow and plant trees.
Mkakati huo uliratibiwa na serikali hiyo ya kaunti kwa ushirikiano na hazina ya kimataifa ya uhifadhi wa wanyama WWF na shirika la utunzi wa misitu humu nchini KFS.